بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا سيدنا ومالكنا ولي نعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا يعلمه أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستيفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لواء فهم إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وآمت وحييت إلى يوم تبعث من نفسنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار إلى آخر الآيات المقروءة. لقد والله حقيقة لام للقسم، لقد والله حقيقة كفر wamekanusha, wamekuwa makafiri, wamekanusha alladhina, wale ambao kwamba qalu, walosema inna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwal Masihu ibn Maryam, ni huyo Masihu ibn Maryam, mtoto wa Maryam. Mafahamu? Laqad, hakika, kafara, wamekanusha. Mafahamu? Wamekanusha, wamekuwa makafiri. Alladhina, wale ambao kwamba qalu, walisema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wal Masihu, ni huyo Masihu ambao kwamba ibnu Maryam, mtoto wa Maryam. Tuko katika aya zetu kueleza ahlul kitabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda na siyaq ya kutuzungumzia sisi na ahlul kitabi, na hapa tunaingia katika ahlul kitabi wengine baada ya kwamba tuliyataja wa kwanza tukawatoa nao ni Mayahudi. Siyaki yetu ya nyuma huko ni Mayahudi, unafahamu? Wakafaina bi Isa bin Maryam, mpaka tukazungumza, wakakanusha, wakawaua, wakanini, wakamna mistoko, mafahamu? Hizo ilikuwa ni mazungumzo ya kuwazungumza ahlul kitabi ambao kwamba ni Mayahudi. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anatumilia kutueleza vituko nazo za ahlul kitabi, mafahamu? Nani nani? An-Nasara, Makristo. Leo si kuwa Makristo, tulikuwa tuna Mayahudi, leo ni Kristo. Na kuyabatilisha yale maneno yao yalo fasida, yasokuwa ya haki na ukweli, wakafuata hawa zao. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hawa lakad kafara, wamekanusha. Mafahamu? Na kukanusha ni aina mbili, kuna kafara hakiki, kuna na kafara majazi. Mafahamu?
Kafara hakiki ni kukanusha swa jambo, mfahamu, ukalikanusha. Kama hapa tuko katika siyaki ya hawa wanasema kwamba wao wanakanusha, mafahamu, kumkanusha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamiana vizuri eh? Wamekanusha. Kisha kafara, tukiwacha kwenye lugha, kafara kwenye lugha ni satara, mafahamu. Allah amefukua akafita kitu, ni satara, akakistiri. Ndio ile Mwenyezi Mungu anatuambia yujibul kuffar nabatahu, inawastaajabisha wakulima wale kufara, wakulima sio makafiri, nafahamu eh? Yujibul kufara na ndio nabatu, inawastaajabisha wale wakulima ile mimea imezomea. Kwa hiyo lugha kafara ni satara. Kisha tukiingia katika istilahi kafara, ina nayo maana mawili. Ina maana ya kafara hakiki, kukanusha lijambo, mafahamu, au kafara kumkanusha ile mtu, ukukanusha lakini umekwenda kinyume na lile jambo, mafahamu, umekanusha, na wewe ni kukanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Kama kile kitongoji kilikuweko qaryatan, mathalan na kabila qaryatan kanat, qaryatan ilikuwa ni kimetulia, mfahamu, kina kule chakula nzuri sana, biati kafarat bi an'amillah. Unaona hapo, sio kumkanusha Mungu, wakakanusha zile neema za Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana vizuri eh? Wakakanusha zile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii tulifasiri kilima cha kafara. Tumefahamiana vizuri. Imetumiwa hapa kafara, wamemkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, wakasema ni nani? Almasihu. Hili ni lakabu ya Nabii Allah Isa, ni lakabu ya Nabii Allah alayhi salatu, Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Mafahamu, almasihu min babi saha yasihu, mafahamu, mfahamu saha ni mwenye kutembea, mafahamu huku na huku. Hata wale wazungu tuenda ni sayahina, mafahamu, wazungu kwa Kiarabu wale watalii Kiarabu wanaitwa sayahuna wale, wenye kutembea huku na huku. Na kuitwa hivi lakabu hii Masihu ni kwa sababu gani? Alikuwa naye pia hana nyumba na chochote, kutembea tu huku huku, akaenda huku, akaenda na dawa yake tu, akilala kwenye miti, chini ya miti, alikuwa hana nyumba. Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, mafahamu, na alikuwa ni maskini hali ya juu, hata nyumba alikuwa hana. Ya kazi yake ni masihu tu, kutembea tu huku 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 kwa dawa yake ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamu, ndio maana akaitwa Almasihu. Jina lake ni Isa, hii ni lakabu yake Almasihu, mtembeaji sana. Ibn Maryama, mtoto wa Nabii Allah, mtoto wa Maryam, mfahamu. Na alikuwa vipi kaitwa? Ililikana ile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtayarisha Jibrili, akaenda akamvuvia kwa mukhtasari, mafahamu wazi. Basi akazaliwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Na kwa nini kuweza kumuita Mungu? Ni hiyo shubha imeingia, mafahamu, iliyoingia shubha, muona kwamba huyu ni Mungu, ni mtoto wa Mungu. Ndio wakasema wengine kwamba ni mtoto wa Mungu, mafahamu, wengine ni Mungu, mfahamu, wengine ndio katika sema thalithu thalatha, kuna Mungu, kuna na mwana wa Mungu, kuna na Roho Takatifu. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa hawa wakamchukua na nini sababu ilipelekea? Ni kwa sababu huu hana baba. Kwa hivyo babake ni Mungu. Mungu alimtuma Jibrilu, Jibrilu akaja kwa amri ya Mungu, akamvuvia kwamba hii roho hii yatoka kule ikaingia mwana Mariam. Kwa hivyo ule ndo baba, mafahamu, huyu ndio mwana. Kwa hivyo itakuwa Mungu ana mke subhanahu wa ta'ala, mafahamu, hii ni shabihi. Basi angalikuwa Mungu au la zaidi, kiasu zaidi, Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam ndio angalikuwa Nabii Allah Adam alikuwa ndio Mungu awe, sababu yeye ameumbwa bila baba na mama, angalikuwa ni aula zaidi kuliko huyu, mafahamu, ametoka na mama na binadamu. Tumefahamu ule Nabii Allah Adam hakutoka na baba wala na mama, Alimuumba ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna hata wasita ule kati, wasita kama uliofanya Jibril akaja akamvuvia, ni wasita imekuja kati. Lakini Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam biyadihi, kwa mikono yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu, maana kwa kudra yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sio maana ya kwamba Nabii Allah Isa kuzaliwa na mama ni kwamba ndio Mungu. Hili ni kudra za Mungu, akionyesha miujiza yake Mwenyezi Mungu, akieleza kudra zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameumba binadamu bila baba na mama, akamuumba binadamu bila baba kwa mama, akamuumba binadamu na baba na mama. Hii ni kuonyesha miujiza yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafhumu? Tumeelewana vizuri? Wakaingia katika nini? Ghului sana mpaka wakamfikisha Nabii Allah alayhi salatu wasalam wadhihin, ni kwamba ni Mungu. Ukiendelea mpaka akisema Ibnullah, mtoto wa Mungu. Wakaendelea mpaka akasema Allahu huwal abu, Mwenyezi Mungu ndio baba. Kisha kuna na Roho Takatifu. Zitu zitatu hizo mbele, thalithu thalatha. Tumefahamiana, kuna vitu ni shabihi, shubha iliyowangia, mafahamu, kwa kutumia akili zao. Na siku zote tunazungumza sisi, akili ina mwisho akili, kisha akili haziko sawa. Waweza kufikiria wewe lako, mimi kafikiria langu, ule kafikiria lako. Sasa hizi ni akili zao zilikuja zikaunda kwa akili zao, zikaunda kwamba Isa ni Ibnullah. Mafahamu? Lakini mwenyewe Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam alikanusha jambo kama hili. Mafahamu? Na ndio kwanza alikanusha baada ya kuzaliwa tu, akaonyesha miujiza hii Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam kwamba mimi ni Ibnullah, mimi ni Abdullah, si Ibnullah, mimi ni Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Pale mamake alipokwisha kuzaa na kukaa, akaja nao katika mji, wakamzungukia, wakamwambia nani leo umetuletea jambo? Kwa ufupi tu, wafahamu? Baada akasema mimi leo siwezi kusema, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, siwezi kusema na mtu yoyote, wafahamu? Fa asharat ilayhi, akamshiria kwa ule mtoto wake ambao kama amempakata mwenyewe. Mfahamu, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, mafahamu pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa sigharun fil mahdi, mdogo katika nini? Ulezi. Mafahamu, akasema inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan inama kuntum wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yajalni jabbaran shaqiya ila akhir al-aya. Tumefahamiana? Kwa hivyo akaashiria, umefahamu? Hakusema inni ana Allah, mimi ni Mwenyezi Mungu, bali alisema mimi Abdullah, ni abdun an'amna alayhi, ni mja naye aliyeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamu? Akasema tena Mwenyezi Mungu mal masihu, umefahamu, ibn Maryam illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Umefahamu? Mtume tu, mfahamu, wamepita kabla yake ni mitume. Hapa wakala Masihu, mfahamu, ndio hiyo tukwambia, ya bani Israila, huo ya bani Israil, bani Israila, mfahamu, ubudullaha rabbi wa rabbakum, mfahamu, muabuduni Mwenyezi Mungu rabbi wa rabbakum, sio ambao kama ni rabbi wa rabbakum, ndio Mola wangu mimi na ndio Mola wenu. Hili ndio alokula nalo nani? Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, mafahamu, kutokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sio mtoto wa Mungu, mimi ni binadamu, mfahamu. Na kwa dalili ya binadamu, kama tuambie Mwenyezi Mungu, kana yakulani ta'ama wa yamshi fil aswaq, walikuwa kila chakula kama watu. Mungu hula, wakiingia choni kama watu. Maana Nabii Allah Isa alikiingia choni kama binadamu, alikila kama binadamu. Itakuwa yeye atisema kwamba Mungu alishuka kwa sura binadamu, kisha mtoto akawa binadamu, sijui kama vile hizo shabiha tu, mafahamu, lakini hakuna ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mwanzo hana mwisho. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu atamwambia anta qulta. Mfano yule asema kwamba Bani Israili takhadhuni wa ummiya ilaheni min dunillahi, ndio waambia jambo kama hilo atakuja kusema siku ya Kiyama. Mafahamu wadhihin. Atajibu naye Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Ni wao tu wakaja wakabadilisha na fikra zao zikatoka na watu wakabuni ambao kwamba kwa malengo yao. Mafahamu wadhihin. Tumefahamiana vizuri Innahu, tumefahamiana, man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad harrama Allahu, hakika amemuharimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana amemkosesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harrama Allah, amemuharimishia, maana yake kutompa pepo. Mafahamu aljanna, pepo. Wa ma'awahu nar, na makalio yake nafahamu ni annaru, ni moto. Ma'wa, pahala pa kukala, ka ma'wa maana mapumziko. Mafahamu ma'wa, mafahamu fa inna jannata hiya al-ma'wa. Mafahamu masala wadhihin, mapumziko, makao, mafahamu. Wa ma'awahu, na mapumziko yao na makao yao, annar, ni motoni. Wa mali dhalimina, hawana hao, hawana lidhalimina, wale madhalim, min ansar, kutoka na watu wenye kuwanusuru. Innahu, hakika amri na shani, man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika amemharimisha, amemkosesha, amemharimisha aljanna, mfahamu, amemwepusha, amemkosesha aljanna, pepo. Wa ma'awahu nar, na makalio yake na mapumziko yake na makao yake, annaru, ni moto. Wama hawana lidhalimina, hawa walodhulumu, min ansar, kutoka na watu wenye kunusuru. Man yushrik billah, tuingie kwenye shirki billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza hiki ni kilima kimbabi sharaka, ashraka, sharaka, ashraka, ufahamu? Sharaka ameshirikiana, ashraka amemshirikisha, sallallahu alayhi. Sharaka ameshirikiana huyu na huyu. Hata kuna katika babu fil fiqh kuna babu sharika, sallallahu alayhi, unafahamu? Kuna lango babu sharika, mmesoma nyinyi katika fiqh kuna babu sharika, sio Sheikh Abdallah, ndio darweshi wa mwisho. Kuna babu sharika, unafahamu? Kuna darwashi sharika, mlango kwa sharika, kushirikiana katika mambo ya biashara, huyu umetoa hiki, umetoa hiki, umetoa hiki, umetoa hiki, umetoa hiki, wakakusanya, wakaenda wakafanya biashara, wakapata faida, mafahamu. Sasa huyo kila mmoja atapewa kwa kadri ya ile fungu lake alilolitoa. Hizo kula sharika, hesabu shirika. Kwa hivyo kuna hesabu shirika, hata shule mnasomeshwa iko pia, kuna hesabu shirika, kuna hesabu ya shirika pia, mfahamu. Kuna hesabu taksiti, mfahamu, sio? Kuna hesabu tahwili, ziko nyingi tu, mfahamu. Kuna hesabu nisba, zote hizo ni anwai za hesabu. Kuna hesabu nisba, sio? Kuna hesabu sharika, kuna hesabu tahwili, kuna hesabu ya taksiti, kuna tayib, nafahamu. Tayib, tumefahamiana. Hizo ni hesabu, anwai karibu saba hesabu tu, mafahamu namna ya hesabu tu, tahwili. Sijui wenzangu kama wamesoma shule hizi, mafahamu. Tumefahamiana hiyo mimbabi sharaka, man yushrik billah, mfahamu, ni kumshirikisha mtu. Kama sharaka ameshirikiana na mtu, asharaka hii ndio mimbabi asharaka hii, wa man yushrik billah, mfahamu, yushriku, yuf'ilu, af'ala yuf'ilu, ashraka yushriku, mafahamu. Tayeb, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa nini kumshirikisha Mungu na nini? Kumshirikisha Mungu kuna na Mungu mwingine, ndio maana yake hapo. Mafahamu, kumshirikisha Mungu kuna na Mungu mwingine, ndio man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu huyo basi, mfahamu, tumefahamiana. Shirki ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna Mungu mwingine.
Baada ya Mungu wewe kuna Mungu mwingine. Kama namna walikuwa mushrikuna wakiabudu wale masanamu takriban 300 na ngapi sijui na 60, Mafahamu? Wakiulizwa ma na'buduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, lakini itikadi yao walikiitakidi na wale ni Mungu, sio kuitakidi ni watu fulani, wakiitakidi nao ni uungu wao. Wama na'buduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa. Lakini kuna Mungu wa mvua, kuna Mungu wa riziki, kuna Mungu wa safari. Mafahamu, walikuwa kuna Mungu wa safari pia. Unataka kwenda safari, unakwenda kumshauri Mungu wa safari. Kuna vile vidude vile za kama kiramgani utiwa, kuna kimoja andikwa naam, kimoja la, kimoja zitatu zile. Sasa upige pa ukitoa pale kitoka naam, Mungu amwambia safiri. Mafahamu, subhanallah. Wa khuliqa al-insanu dhaif. Mwanadamu dhaifu, binadamu jinga, wallahi binadamu jinga. Hakuna mjinga kama binadamu, pamoja na kwamba yeye ana akili, pamoja na kwamba subhanahu wa ta'ala. Mafahamu Baadaye Mungu mchongoe mwenyewe, umchengeze wewe mwenyewe, uende uyafanye mwenyewe, kisa ni Mungu. Ati wewe kisa ujaribu mimi ana aqilun, mimi nina akili. Sallallahu alayhi salawatullah alayhi. Mafahamu innahu kana dhaluman jahula. Tayeb, wazi mfahamu. Au ukaitakidi kwamba kuna watu wanafanya mambo kama namna fanyao Mungu, na ukaitakidi ni Mungu, wanafanya mambo kama wafanyavyo Mungu, faqad ashrakta, wewe umefanya ushirika. Wa man fa inna shirka la dhulmun adhim. Tumefahamiana vizuri hapa? Imeingia shirki, kumshirikisha Mungu na Mungu mwingine. Shirka ni kumshirikisha Mungu, kuna na mtu aweza kufanya kama afanyavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu hii ankulwa ndio ashirku. Wa man yushrik billah faqad dhalama nafsa, mwenye kumshirika Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa hiyo amedhulumu nafsi yake. Washirku nauani. Tayeb, mafahamu. Na shirki ni aina mbili kama alivyoanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna ashirku al-khafi wa shirku al-dhahir, au kuna shirku al-akbar wa shirku al-asghar. Hii tumeeleza sasa ni shirku al-akbar, mafahamu, ni shirka ilo kubwa, huyu ataingia ndani ya moto, mafahamu, wazi moja kwa moja. Tumefahamiana vizuri wazi. Na hili ni jambo kubwa sana, ujue umetoka katika sehemu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa anta mushrikun kafirun, mafahamu, wewe utakuwa ni mushrikun ni kafiru, umetoka katika hauzi ya Uislamu. Sasa shirki ya pili almuhimu, si almuhimu kumaliza aya 10 20, almuhimu tupate nini katika aya moja au aya mbili, tumepata kitu gani kwa kujaribu. Shirki ya pili akaeleza Mtume Muhammad, ambao kama ndio shirkul khafi, arriyau. Hii ni ria, ria kujionyesha kwa mtu mwingine badala kwa Mungu, ukaionyesha kwa Mungu, ukafanya jambo la kwa ajili ya Mungu, ukafanya jambo hili mtu mwingine kwa nia yako, ni lengo lako ni lingine, lengo langu sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa anta murai, mafahamu wadhihin. Mfano unaswali ukamwona shekhi pale, nafahamu amepita tajiri, ndio ukaifanya shekhi kabisa ili akupe na zaka. Sasa ile swala yako imekwenye yule bwana kule. Tumefahamiana vizuri, imetoka katika hauzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au unatoa hivi kwa watu mapesa, watu wakuone wewe mkarimu mno, kwa lengo lako, Mafahamu wazi. Sisi natawala dhawahiri, wallahu yatawala sarair. Mafahamu, ukaionyesha, ukawa unatoa pesa hivi, ukaonyesha kwa watu wakuone nani ni karimu. Hizi ambao kwamba ndio hii ni arriyau, kufanya amali kwa ajili watu wakuone. Mafahamu. Kwa hiyo arriyau ni katika maradhi ya alqalbu, kama tuzungumza hapo, maradhi alqalbi, moyo una maradhi tukazungumza. Mafahamu. Kwa hiyo miongoni mwa amradhi alqulub arriyau, mafahamu, ni hiyo ria. Mafahamu.
Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Mafahamu? Tufahamiana, usishirikishe kwa kutakwenda patupu siku ya kiyama. Hadithi ikatuambia, hadithi al-Qudsi, ana aghna al-aghniya'u ani shirki, aghna al-aghniyai ani shirki. Mfahamu? Mimi ni mkwasi wa wakwasi na shirki, manake sihitaji. Mfahamu? Jambo kama hilo. Man amilan, mwenye kufanya amalan, ashraka fi, fahamu, ndani yake akashirikisha, fa ana minhu bari'u, mimi niko mbali na yeye yule bwana. Tumefahamiana? Bishariki wallahi, nasiba yangu ataitakuwa huyo aliyomfanyia, mfahamu shirka, au utoe mawaidha ili watu wakuone ni muhodari kuzungumza, umefahamu, au umetoa darasa waeleza kwa uzuri lengo lako, si kuwafahamisha watu, si kwamba wafahamu watu. Lengo langu lako wewe ni kwamba uonekane ni mzuri kuzungumza, ni mzuri kufanya basti, ni mzuri kueleza, wa halu madhalika. Tumefahamiana vizuri yote hayo, mafahamu? Ndio Mtume akasema tena, Mwenyezi Mungu akasema, Mtume akasema, man sama yurai faqad ashraka, wa man salla yurai faqad ashraka, wa man tasaddaqa yurai faqad ashraka. Mwenye kufunga na huku akafanya ria, kaionyesha kwamba amefunga sana, watu wamuone yeye amefunga. Mwenye kuswali akaonekana yeye anaswali, watu wamuone kwamba ni shekhe mno, ni wali mno, mfahamu, wadhihin, mutawadhi mno katika swala, ni shekhe mkubwa mno, basi fakad sharaka, huyu amefanya shirka. Na vile vile man talaba dunya bi amali al-akhirah, huyu pia ni murai. Wafahamu, man talaba dunya bi amali al-akhirah, mwenye kuitaka ulimwengu kwa mali zake za akhira. Ndio ile tulizungumza juzi, tumefahamiana, fa huwa murai. Shekhe wadhihin, matendo yako ya kiakhira lakini lengo lako ni dunia. Matendo yako ni ya kiakhira lakini malengo yako ni dunia. Wafahamu, wasa anta murai. Kama tulionao mashehe wa kisasa, tumefahamiana, wameitukua ile dini wameitua kwenye dunia. Wafahamu, sio kwenye dunia wakaitukua dunia wakaitua kwenye dini, bali ile dini wameitukua mantalaba hiyo, mafahamu, wakaitia kwenye dunia yao. Malengo yao ni dunia, malengo yao ni mafanikio yao ya dunia, malengo yao ni kufanikiwa katika dunia yao, malengo yao ni kwenda ala dhalika, mafahamu. Kwa hivyo huyo naye ni murai pia, kama alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man talaba dunya bi'amali al-akhirah tamasa Allahu wajhahu, mfahamu, Mwenyezi Mungu atamfuta uso wake, wa mahaka dhikrao, aufute na utajo lake kabisa, sitajwe siku ya Kiyama, na atalithibitisha jina lake finnar, motoni. Tufahamiane vizuri eh? Shirki ya tatu, sallu alayhi. Hapo sasa ndio tunaingia. Mfahamu kuna shirki nyingine pia, lakini shirki hii kumekhtalifiana, ni shirki au si shirki? Hii shirki ya tatu hii. Shirki ya kwanza tumesoma kumshirikisha Mungu. Shirki ya pili tumesoma ni ariya. Shirki ya tatu ambapo kwamba hii shirki ya tatu ikhtalafa, iktulifa, kumekhtalifiana, yakubalika kwa ni shirki au haikubaliki kuna shirki. Wengine wakasema ni shirki, wengine wakasema si shirki. Ni ipi? Atawassul. Tumefahamiana tawassul. Unajua tawassul eh? Kukiweka kitu kati ndio wanatawassul. Wasala ni babi ameweka wasta baina hiki na hiki, aweka wasta ndio ni tawassuli. Umefahamu? Hiki inifikishe kule, hiki kinifikishe kule, ndio wasila. Umefahamu? Kama mathala umekwenda wizarani huko, umefahamu? Lazima upatikane na sekretari. Sekretari ndio wasila, akupeleke wapi? Kwa waziri. Ile ndio wasila, tawasuli ile umetawasali pale. Umefahamu? Ile jambo lako kule, lakini ukamtia mtu kati. Umefahamu? Kwamba likakufika pale. Jambo la atawassul. Nafikiri tumefahamiana vizuri, kwanza naeleka huko. Umefahamu? Kwa tawasuli kiistilahi Ni kwamba ni kuomba dua kwa Mungu kwa jaha ya fulani, kwa baraka za fulani, kwa utukufu wa fulani. Mfahamu? Wagana na wakazungumza kwamba ngoja nirudi. Wakazungumza tawassuli nazo ni aina mbili. Kuna tawassuli inakubalika kwa wote, ulamai wote, jamhuri yote, tawasuli hii inakubalika. Kutawasali kwa amali zako. Kwanza tumefahamu tawasuli nini? Mafahamu kutawasali kwa amali zako, kwa sala yako, kwa zaka yako, kwa hija yako, kutawasali kwa hizo hakuna kipingamizi kabisa. Wamekubaliana wote. Wafahamu? Na dalili yao ni ipi? Ni hadithi yale ashabul ghari wale. Wafahamu wale watatu wale waliingia kwenye jabali lile. Mafahamu? Tunafahamu hadithi hii kwa urefu, tunaelewa zuri. Wakaingia ndani ya ghari pale. Walipoingia ndani ya ghari, likashuka juu likaziba mlango. Hakutoki tena. Mafahamu? Sasa kila mmoja akamwambia jamani, sasa kila mmoja aombe dua na kutawasali kwa amali zake alizofanya. Mafahamu? Itawasuli hiyo. Mafahamu? Ndio yule mmoja akainuka akazungumza, mafahamiana, akaeleza, mafahamu? Mimi nilikuwa na wazee wangu urefu ule, mafahamu? Na nilikuwa mimi sishuki mpaka jioni kuwaletea maziwa wazee wangu, alikuwa desturi yangu, nikisahau watoto wangu na mke wangu nikila wale. Siku hiyo nikashuka, nikaja nikaanda wazee wangu wameshalala, nikasimama mlangoni mpaka alfajiri kuinuka wazee wangu kwa baraka hii, kwa hilo nimefanya, ya Rabbi tuhafifishie, tuondoshe kashfa hii. Mlango ukaja wa pili akasema niko na binti ya ni ami yangu, alikuwa basi kwa haja, mafahamu, na ile haja akamwambia siwezi kukidhi mpaka mafahamu, mpaka mafahamu, tuzungumze kinaya shekhe, tuzungumze kinaya kimafumbo mafahamu. Hakukubali mpaka wa pili akaja tena vile vile bana, wakati huo akakubali, mafahamu, mpaka anaingia tena, Allahu Akbar, kwenye mpira sasa, atakuingia kwenye football uwanja, kwenye uwanja mpira sasa, swala le wameingia kwenye uwanja wa mpira, bado kucheza, lakini uwanjani wameshaingia, mfahamu, player huyu na player huyu wameshaingia ndani ya ule mwanamke ndio akamwambia ittaqillaha, usimche Mungu, usivunje pete yako illa bihaqi, fahamu, haki, kwa haki yake, ivunje kwa haki yake. Sasa akatetemea pale pale, kamwacha, akampa na haja zake. Ya Rabbi, kama tumefanya kwa ajili yako wewe, basi tufungulie. Likata aladha, na ule mmoja na amana, mafahamu, wadhihin amana, basi kaendelea mpaka mwisho. Sasa hapa sema kutawasal baina yetu sisi na mawahabi pia tunakubaliana, mafahamu. Tatizo liko wapi? Khilafu liko katika kutawasali na mafahamu wadhihin mtu hapo. Je, inafaa? Wadhi ana atawassalu ilayka bi Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirra al-aziz, mafahamu. Allahumma inna atawassalu bi Sheikh Abul Hasan Shadhili, Allahumma inna atawassalu ala dhalika, mafahamu. Mfahamu, ya Rabbi asaluka, na kuomba ya Rabbi kwa jaha ya fulani, kwa baraka fulani, kwa utukufu wa fulani, nipa nami jambo kadha kadha kadha. Hapa ndio ikhtilafu imeingia bainana wa bainal alwahabiyina, mafahamu, baina yetu sisi makhurafi na wao walio sawa, mafahamu, wadhini. Hapa ndio matatizo yameingia, mafahamu. Wao wakasema la, Mwenyezi Mungu ameshasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani fad'uni astajib lakum, mafahamu. Halali zao ni hizo, mafahamu. Fad'uni astajib lakum. Kisha ni aya nyingine sema ile ma na'buduhum illa liyukaribuna zulfa. Umeona hawa, mafahamu, wadona kwamba kurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale wasanamu wao. Nahnu shabihun bil kuffar, wale tumefanana na makufari sisi, kwa wao hoja zao, watu wao ni hizo. Lakini sisi tunasema la, kwa sababu hatuitakidi yule ni Mungu. Wa nahnu nuhkamu biniyatina, Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Umefahamiana? Hatuitakidi ni Mungu. Ushiriki ni kwamba ule unaitakidi ni Mungu na anaweza kufanya mambo afanyao Mungu. Hapo ndio tatizo. Lakini sisi kwa itikadi yetu hatumfanyi Sheikh Abdul Qadir Jailani ni Mungu. Hatumfanyi Sheikh Abdul Qadir Jailani anaweza. Umefahamu? Hatufanyi hilo. Sisi tunafanya hivyo kwa cheo chake alionacho na ukubwa wake alionao, na Mwenyezi Mungu huwainua atakao. Mafahamu? Huwapa daraja watakao. Mafahamu? Kawatukuza watakao, kawapa cheo atakao, kawapa wao ndio yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yeye anapenda na wako watu wao wameteuliwa kwa baraka zao. Lengo linakwenda pale pale, si yeye, ni zile alionazo yeye nazo zile amali zake. Sijui umenifahamu vizuri. Si dhati yake, si dhati yake Sheikh Abdul Qadir Jilani, sio dhati yake yeye, ni yale mambo alionayo kapewa na Allah, ule utukufu alionao kapewa Allah, ni ile jaha alionao kapewa Allah, ni ile karamata alipewa na Allah. Sijui umenielewa zile. Kwa hiyo tukisema ya Sheikh Abdul Qadir si yeye, ni yale mambo alionayo kapewa na Mungu. Na kuna inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unawaja wakitaka hutaka huwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo haya pia yamefanyika, mafahamu wadhihin, tangu wakati hajadhihiri mtume. Ni marefu marefu kueleza, mafahamu, ni kitabu kizima mambo ya tawasuli, lakini tuende wa mukhtasari, mafahamu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama akatueleza, wewe Wahabi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatueleza, mafahamu, akatupa na dua. Ukitaka kutoka nyumbani kwako, akatufundisha Mtume kuna dua, ukitaka kutoka nyumbani kwako kwenda zako msikitini, mfahamu, Mtume akatufundisha Allahumma as'aluka bihaqi sailina ilaika wa bihaqi mamshaya hadha. Iko ile walam akhruj asharran au bataran au sum'an au riyaa bal kharajtu ibtigha'a sakhtika wa ibtigha'a mardatika ila akhiri. Allahumma emola bihaqi saili, hiyo hapo tawasul. Allahumma, hii ni hadithi mfahamu, zimepokewa, mafahamu wadhi, wamepekwa na kina Tirmidhi, wamepekwa na kina Ibn Majah, zipo hadithi kama hizo, nafahamu. Na katika hadithi kuna hadithi ambazo kwamba ni muttafaqun alaiha, kuna na hadithi muttafaqun mukhtalafun fiha. Kaida, kuna hadithi muttafaqun alaiha kwa wote, kuna hadithi imeafikiana kwa wote sahihi, na hizi ni dhaifu, hizi sahihi kwa wote wakasema sahihi na hizi, lakini kuna hadithi mukhtalafun fiha, kuna hadithi zilizokhtalifiana, hawa wamesema saha, hawa wasema la. Mwadhihaim, hii imesihi, hii hakusihi, hii ni dhaifu, huyu kaambia si dhaifu, biikhtilaf. Mafahamu ziko katika, ukisoma katika mustalahi alhadith, tumefahamiana vizuri kama ile dua alqunuti alfajir صح عند إمام الشافعي ولم يصح عند إمام أبي حنيفة وعند إمام أحمد بن حنبل، ولكن صح عند الشافعي ومالكي. Tumefahamiana, imesihi kwa Imamu Maliki na Shafi'i. Maliki ni kabla ya rukui, Shafi'i ni baada ya rukui, lakini wamekhtalifiana. Sasa kuna vitu kama hivi, mfahamu, lakini hadithi hii imepokewa na rijalu sihawa, mafahamu, wale sita katika mlima sita. Kisha imepokewa katika Majma'i Zawaidi ya Sheikh Al-Haythami, ukienda ukiangalia. Tumefahamiana vizuri mambo mengine, mafahamu, kama ile hadithi ilipokuwa Sayyidina Ali karamallahu wajha, alipomzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumzika mamake wa kumlea ambao kama ni mamake Sayyidina Ali akiitwa Fatima binti al-Asad, alishuka mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamweka yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Allahumma bihaqqi nabika wa bihaqqi anbiya'i yani qabli faghfir li ummi au kama qala.
Mfahamu hadithi, mfahamu kashuka mwenyewe Mtume na kuomba, mfahamu, kwa haki ya mimi Mtume sallallahu alayhi, Allahumma bihaqi, kwa haki yangu mimi, wa bihaqi anbiya min qabli, na haki ya mitume walio kabla yangu, ighfir li ummi, msamehe mamangu wadihin. Rawahu Tabrani fi al-Awsat wal Haythami fi Majma' az-Zawaid. Sasa haya mambo ya kukhtalifiana, si mambo ya kugongana, ni mushirikina nini, la, hawa wana hoja zao. Na ile ya Sayyidina Umar bin Khattab kumchukua nani? Sayyidina Al-Abbas, mafahamu, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku kumeingiwa na chaka, hakuna mvua, kumekuwa na chaka kweli kweli. Sayyidina Umar akaenda akamchukua Sayyidina Al-Abbas, rawahu al-Bukhari, mafahamu, Sayyidina Al-Abbas akaenda akamchukua, akimwambia na walikuwa sisi tukiomba mvua, mfano wakati wa Mtume kwa Mtume, leo tunaomba mvua kwa ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamuomba, tunaomba mvua kwa haki yake ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa amefanya nini? Tawassul kwa haki ya Sayyidina Umar, mfahamu, kwa sababu ni ami yake Mtume. Imerudi pale pale, tumetawasali kwa Mtume sallallahu alaihi. Bado hamnifahamu hapa. Kule kutawasali na Abbas kwamba ni ami yake Mtume, tumetawasali na Abbas kwa sababu ni ami yake Mtume, tumerudi kule kwa Mtume. Lugha mnifahamu? Na kama si ami yake Mtume hatungetawasali naye, lakini tumemtawasali huyu kwa ami yake Mtume, ni maana ni ule ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya, ikaja hoja tena nyingine, unaweza kutawasali walio hai, lakini waliokufa bado. Hoja zimekuja, hoja yula hoja, mfahamu? Wameona huwezi kutawasali, mfahamu? Basi kwa haya machache, manake saa zimekwenda. Almuhimu, samahani jamani, tusimalize aya wala tusimalize makara. Mfahamu? Almuhimu hapa kama aya kimoja hivi au aya moja hivi, lakini tumepata faida ndani yake. Tumeweza kujua nini shirki, tumejua shirki ni ngapi, mfahamu? Tawasuli tumeshaijua, tawasuli ina ikhtilafu baina wanazuoni, tawasuli ya tawasul bila amali salihah inakubalika, lakini tawasuli ya al-ashkhasi ya watu haikubaliki, lakini wengine wamekubali, wengine wakubali kwa kulingana na hadithi na malengo yao na mapokezi yao. Wallahu wa rasuluhu alam. Kesho tunaendelea darasa, msikia kesho ni holiday. Si tutaendelea na darasa, hatuendelee? Tutaendelea. Haya, tuendelee. Haya.
Na Jumatatu pia tutaona watu. Na Jumatatu pia.